Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko na awazidishe karama na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao. Tunaendelea. Tunaendelea. Wane Abi Huraira, na imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira. Angalia vizuri, ni Sahihi Bukhari hiyo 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 hiyo, Sahihi Bukhari hadithi namba 119. Hadithi namba 119. Kumbukumbu zangu ni nzuri sana ujue, kwa sababu Mtume sala salam alikuwa alikihimiza watu kuhifadhi elimu yao vifuani. Sawa? Hata Mwenyezi Mungu anasema tilka ayatun bayinatun fi suduri allazina utul ilma. Hizo aya ziko wazi, lakini katika vifua vya watu waliopewa elimu. Swala la kutafuta kitabu ni mpaka uwe una dharura fulani ya kisheria kielimu. Sawa? Ukiona mtu kutwa nzima kakumbatia mitabu, anaweza kuwa akili yake ni kama punda. Punda unaweza mbebesha hata tani 5 yani. Halafu kumbe hajui hata alifu katika hivyo vitabu alivyobeba mgongoni maana yake. Kwa hiyo hifadhi yangu mimi ninaitegemea sana, lakini linapokuja swala la kutoa istishhadi, kama nina nafasi ya kufanya hivyo basi huwa ninaenda library na kufanya, lakini na kumbukumbu yangu sina wasiwasi nayo. Anasemaje Sayyidina Abu Huraira kwa mujibu wa Imam Bukhari mapokezi yake? Qultu ya Rasulullah, anasema nani Sayyidina Abu Huraira, nilisema ewe mjumbe wa Mungu, inni asma'u minka hadithan kathira, mimi ninasikia kwako hadithi nyingi sana, ansa, lakini ninasahau. Nasahau ya Rasulullah. Angalia swala la kuhifadhi kumbukumbu ndani ya moyo, akili yake mtu kutulia ikawa anachosikia anakihifadhi kichwani, hilo ni swala la Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini Sayyidina Abu Huraira anakuja kulitafuta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile anamjua ni ahlan lidhalika, anaweza kusababisha hilo jambo likapatikana. Qala, akasemaje Mtume? Ubsut ridaaka, hebu kunjua mtandio wako, kunjua mtandio wako. Fabasatuhu, Abu Huraira anasema nikaukunjua. Qala, anasimulia Abu Huraira anasema fagharafa biyadaihi, akachota kwa mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama anachota kitu vile. Sikiliza kazi hiyo, watu wa khaswais. Amechota hewani kama vile anachota kitu. Thumma qala, kisha akasema dhummahu, kusanya sasa, kumbatia. Mtume amechota hewani kitu, alafu akamtilia Abu Huraira kifuani, akamwambia kumbatia. Fadhamamtuhu, Abu Huraira anasema nikakumbatia. Fama nasitu shay'an baada, anasema Abu Huraira, ninakuwapieni baada ya hapo sikusahau kitu kabisa kabisa kabisa, sikusahau kitu. Kaleta mashtaka kwa Mtume na kesi yake imefanyaje? Imetatuliwa. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanavyomtumia kama wasila kufanikisha mambo yao, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la kutawasal ni swala sio nini nini nini, ni swala la kisheria na ni haki kwa muumini kutawasal kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jamani, hoja hapa ni kutawasal tu, kumethibiti kwa kitabu na sunna. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kusema kutawasal hakukuthibiti, hayo ni matatizo yake yeye kielimu, haiwi ni matatizo ya hiyo hoja inayojadiliwa. Yeye ndiyo hajui, na kutojua kwake kumetokana na viwango vya elimu yake, sio kuwa jambo halipo. Kwani watu wangapi ambao wanaokota almasi wakidhani wameokota jiwe? Anatupa au anakwenda kunolea visu, halafu watu wenye akili wanapita wanakuta ni almasi, wanaweza kumpa hata goroli wakabadilisha naye, wakachukua kitu akaenda akanufaika. Kwa hiyo mimi nitakusomeeni tu shikaya tu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ile mambo ambayo maswahaba walikimlalamikia Mtume, wanamshtakia matatizo yao na Mtume anatatua. Naanza na Imam Bukhari rahimahullahu taala.
Hadithi hiyo ni namba 7068. Imam Bukhari, sawa, bingwa wa hadithi na ambaye ndo imam nambari 1 katika fani hiyo, sawa. Hadithi hii iko pia katika Musnad wa Imamu Ahmad juzi ya 3 namba 32. Ani Zubair yani Ibn Adi anasema imepokelewa kutoka kwa Zubairi, yani Zubairi ibn Adi, kala, amesema ataina Anas ibn Malik, tulimjia Anas ibn Malik. Angalia tena maswahaba mpaka shikaya zao zingine walikuwa hawapeleki kwa mtume, malalamiko yao, kesi zao kupeleka, zingine walikuwa hawapeleki kwa mtume, wanapeleka kwa swahaba wa mtume mcha Mungu kuliko wao. Basi huyu bwana anasema tulimjia Anas ibn Malik, fashakauna ilaihi, tukamlalamikia manulqi, yale tunayokumbanishwa nayo, minal hajaji, au unasoma manalqi minal hajaji, tukamlalamikia shida tunazokumbana nazo kutoka kwa Hajaji, mmoja katika jababi la Tularabi lanatullahi alaihi, katika watu wabaya sana waliowasumbua Waislamu katika eneo la Hijazi ni huyu. Walimjia tabiina, huyu ni sahaba wa Mtume Anas ibn Malik, nafikiri mashuhuri mnamjua. Sasa vile watu walivyokuwa wakisemaga, oh tawasuli hakuna, oh tawasuli hakuna, hakuna. Maswahaba walikuwa hawatawasali kupitia kwa mtume tu, walikuwa wakitawasali kupitia kwa kila mcha Mungu mwenzao wanaoamini kwamba yeye ni mbora kuliko wao katika masala ya ibada. Hawa wamekuja kumshtakia Anas ibn Malik. Fakala, akawaambiaje? Isbiru, vumilieni kidogo, vumilieni tu, fa innahu la ya'ti alaykum zamana, kwa hakika hakuna zama itakujieni nyinyi ila alladhi ba'dahu sharrun minhu, ila zama itakayokuja baada ya hiyo inakuwa ni zama mbaya kuliko ile iliyopita. Hata talqau rabbakum, mpaka siku mtakutana na Mola wenu. Anas ibn Malik halafu alipomaliza akasema, sami'tuhu min nabiyikum, haya maneno ninayokuambieni nimeyasikia kutoka kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Wamemlalamikia kishida, ameitatua kwa namna hiyo Anas ibn Malik. Hadithi mashuhuri, sawa, iko kwenye Sahihi Bukhari. Mimi napenda kukusomeeni vitu viko kwenye vitabu ambavyo watu wanakubali kwamba vitabu ni aswahu, vimesihi zaidi taarifa zake. Bukhari huyo namba 768. Tunaenda eh? Haya, huyo ni Imam Bukhari. Hayo mapokezi ya Imam Bukhari radhiallahu anhu. Sasa ninakupa mapokezi ya Sheikhani, yani yeye na Imam Muslim kwa pamoja. Ukikuta hadithi katika silsila za hadithi, ukikuta hadithi imeandikwa muttafaqun alaihi, ay tafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, na hadithi ambayo hawa jamaa wawili wote wamekubaliana, basi ndo katika hadithi ambazo huwezi leta tena hadithi yako ya kujifanya oh, mbona fulani kasema sio hivyo. Hawa jamaa wakishakubaliana juu ya jambo, basi alhamdulillah hilo jambo huwa hivyo, kwamba haliletei tena hoja kutoka kwa mahala kwingine kokote. Anasemaje? Wa Jariri, na imepokelewa kutoka kwa Jariri, kala, amesema ma hajabani Rasulullah, mtume hajawahi kuniziba sallallahu alaihi wasallam, yani kukosa kitu kwake toka nimesilimu, sawa. Mtume hakuwahi kufanya mimi anizibe, yani nisipate kitu ninachotaka kwake, mundhu aslamtu, toka nisilimu. Wala raani, na mtume hajapatapo kuniona, ila tabasama, isipokuwa hutabasamu. Anasema mtume hajapatapo kuniona ila hutabasamu, fi wajihi, mbele yangu. Sahaba huyo anaitwa Jarir Ibn Numairi katika hadithi yake anaongeza kutoka kwa Ani ibn Idris, anasemaje nani huyu sahaba, wala kad shakautu ilaihi. Jarir anasema na kwa hakika nilipata kumlalamikia mtume, inni mimi la athbutu ala alkhairi, situlizane juu ya nyumbu. Yani akipanda mnyama basi yeye huangushwa kwa sababu hana stamina za kukaa juu ya mgongo wa nyumbu. Sasa anasema kila akikaa yule mnyama humdondosha. Kwa hiyo kaja kumlalamikia mtume, na nini ya Rasulullah, mbona kila nikikaa juu ya nyumbu ananidondosha, sikai mle nikathibiti, yani nikaimarika ukaaji wangu ikawa salama. Fadharaba biyadihi fi sadri, sahaba yule anasema mtume akapiga kwa mkono wake katika kifua changu.
Wakala, halafu akasema Allahumma, ewe Mola, thabituhu, sawa, muimarishe ukaaji wake huyu juu ya nyumbu, wajaalhu hadiyan, na umfanye yeye ni mwenye kuongoza, mahadiyan, aliyeongozwa, mfanye yeye ni kiongozi aliyeongozwa, yani anafanya vitu vyake vizuri na vile vitu vinafanyika. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imefanyiwa takhriji na Imam Bukhari katika namba 3036. Kama mtu anaye Sahihi Bukhari afungue hadithi namba 3036 na Muslim kadhalika hadithi namba 2475 75. Kama itakuwa umepita kidogo juu au chini, lakini kumbukumbu yangu inaniambia niko sahihi, ni namba 2475. Wa alqa, na ameweka bikafaihi, vitanga vya mikono vyake, alfata stikana, kijana wa kiume kanyoosha mikono kwa kukata tamaa, minaljui, kutokana na njaa, dhufan, kwa udhaifu uliompata mwilini, maya mudu, hali hiyo haipiti ikaondoka, wala yuhla, na mtoto huyo hapati nafasi ya kuachwa akapata angalau nafuu. Huyo mtu anamwimbia Mtume wa maneno, wala shay'a mimma yaakulu nnasu indana, na katika vitu ambavyo wanadamu wanakulaga huko kwetu sisi hakuna chochote cha kula mwanadamu, siwa alhamdulillah, isipokuwa yapo tu matango pori ambayo ndio yameenea sana, aina fulani ya matango machungu kupita kiasi, huwa yanaota pembeni pembeni ya bahari, ni kama shubiri, machungu kweli kweli. Wala ili hizi lghusli, na viazi mwitu vile ambavyo vinachimbwa ardhini lakini ni sumu. Kwa hiyo ili kiwe halali we ukile kisije kikakuua, inabidi ukioshe sana. Yaani unaweza ukatumia hata siku tatu kuloweka kwenye maji kusudi ile sumu itoke. Yaani hiyo riziki matayarisho yake kuna wakati unaweza ukafa kabla haijawa tayari. Vinginevyo ukila unakufa. Yule bwana anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo habari. Halafu akamwambia walaisa lana illa ilaika firaruna, na sisi hakuna kwa kukimbilia ila kwako mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza kazi hiyo. Hawa wanasema oh, mtu kumshtakia mtu shida zako, misiba yako, hiyo hakuna kwenye dini. Uongo. Hao ni maswahaba wa Mtume, angalia walichofanya. Huyo anamwambia Mtume walaisa lana illa ilaika firaruna, sisi hakuna kwa kukimbilia tukiwa na shida kama hizi ila kwako wewe Mtume Muhammad. Kwa nini asiseme si hatuna kwa kukimbilia ila kwa Mwenyezi Mungu? Tena kaja kutoka mbali kumletea Mtume shida wakati huko alikotoka Mungu yupo. Kwa nini asingekaa akaomba huko? Ina maana maswahaba wote walijua umuhimu wa tawasuli katika kupatia haja zao na kukidhiwa kwa haraka haraka wakipitia kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Akasema halafu wa aina firaru nas, na watu wakimbilie wapi wakiwa na shida? Ila ila rusul, kama wasipokimbilia kwa mitume yao. Watu wakipata na shida wasipokimbilia kwa mitume yao wakimbilie wapi? Wanaita istifhamu inkari. Watu wa elimu wanaita istifhamu inkari, kwamba anauliza sio kwamba hajui, anauliza kwa sababu anapinga kwamba mbali na kwa mitume mtu akipata shida hana kwa kukimbilia, ndio maana yake hiyo. Fakama, akasimama Mtume ya juru ridaa, anaburuza mtandio wake, kile kishari chake kinaburuzika chini kwa jinsi alivyoshtuka hali ya wanaye wanavyopata shida. Hata swaida almimbara, mpaka akapanda mimbari, akapanda mimbari. Farafa yadaihi, akainua mikono yake, fakala, akasema Allahumma skina ghaithan mughitha, e Mwenyezi Mungu tupe msaada wa mvua yenye msaada kweli, isije kanyesha mvua tofauti, maana kuna mvua zingine ikija ni mnatamani afadhali msingeiomba. Sisi hatutaki ya hivyo. Maria, mvua nzuri, maria yenye kuenea kila mahali, ghadakan, inayokwenda chini sana, tabakan, inayoenea kila eneo, nafian, ambayo ina manufaa, ghaira dhari, isiyokuwa na madhara, ajila, tena ije haraka haraka, sawa, raafa, halafu nyevu nyevu, yani ina rutuba ndani, tamla ubihi dhara, ipate kuyajaza matiti ya wanyama, vitoto vyao vipate kunyonya, watambutu bihi zaro, Sawa, na mimea ipate kuota. Wayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, na ili pate Mwenyezi Mungu apate kuhuisha hii ardhi baada ya kwamba ilikufa sasa. Qala, anasema msimulizi, fama radda Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadaihi, Mtume hakuwahi kurudisha mikono yake chini baada ya kuinyanyua aombe, hata alqati samaa bi ardafiha, mpaka mbingu zikaachia mawingu yake mazito kabisa kabisa, na mvua likanyesha. Wajaa annasu yadhujuna algharq, watu wakaja wanalalamika kwa Mtume, kuna hatari kwamba mvua ikizidi itaangamiza watu. Haya, tunaendelea na matendo ya maswahaba radhiallahu anhu katika kumshitakia Mtume sallallahu alaihi wasallama shida na misiba yao. Yaani mtu akitwambia kwamba Qurani imekataa kumshtakia mtu malalamiko, wamesema mlalamikie Mungu tu, maana yake ni kwamba anawakufurisha maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye akili hata ya kawaida tu ni muhali maswahaba wa Mtume kufanya kitu kikawa cha kikafiri, eti anayejua ukafiri huo ni mtu wa sasa hivi akae mahala aseme Mungu aya hii inamaanisha mtu akifanya hivyo ni kafiri. Haya ni matatizo ya zama tulizoko tu, wala sio shida nyingine yoyote. Ni zama tulizoko na matatizo ya watu katika kuendekeza wanavyoona wao vinafaa hali ya kuwa havifai, na kuendekeza kwao akili yao kuona vitu vinavyofaa havifai. Wa akhraja al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwa, Imamu al-Baihaqi amepata katika Dalail an-Nubuwa kitabu chake, bisanadin laisa fihi muttahim, kwa isnadi ambayo ndani ya isnadi hakuna mtu akutuhumiwa bilwadhi kwamba kuna uongo wowote anaweza kusema. Ani Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna arabia, kwamba alikuja bedui, jaa ila Rasulillah, akaja kwa Mtume sala salam, fakala, akasema yule bedui, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atainaka, tumekujia wewe, wamala na bairun ya itu, na hali ya kuwa huko kwetu ngamia hawaendi choo kwa sababu ya ukosefu wa majani, majani ya kula ngamia hakuna. Wala swabijun ya ghitu, na hakuna mtoto mdogo anayekwenda choo kwa sababu chakula hakuna, wanyama hawana chakula na watu pia hawana chakula. Thumma anshada, kisha akaanza kuimba yule bwana alokuja kumwambia Mtume hizo kadhia zake. Atainaka, sikiliza kazi hiyo, tumekujia wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala adhra'u tudmi labanuha, wanawake waliolewa juzi juzi tu ambao walipatikana bikra, sasa maziwa yao hayatoki baada ya kuzaa. Na msichana aliolewa akiwa mdogo bikra, manake nani, kizazi chake, uzao wake wa mwanzo maziwa huwa mengi sana, lakini hali ya maisha ilivyokuwa mbaya, huyu bwana anamwambia Mtume hata hao pia hawatoi maziwa, maana hawajala kitu, kwa hiyo maziwa hayawezi kutiririka wanyonyesha watoto wao. Wakad shaghalatu ummu sabi anitifli, na sasa mama wa mtoto anahangaika maskini kuhusu mwanawe, hana cha kumpa, kwa hiyo hali hiyo imemshughulisha sana. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, baada ya watu kuja kumlalamikia kwamba mvua imezidi ukali, akasema hawalaina wala alaina, ya Rabbi, sasa inyeshe pembezoni pembezoni ya mji, isinyeshe juu yetu, yani hapa mjini, inyeshe huko mashambani. Iangalie Fathul Bari kama utakuwa huko nayo, Fathul Bari namba ya hadithi humo ni 1033. Namba ya hadithi kama unao Fathul Bari ni 1033. Hizi zote ni shikayati, malalamiko maswahaba wanampelekea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anayafanyia kazi. Sasa leo mtu atavunjaje maneno kama haya ya maswahaba eti kwa maneno ya Sheikh Abdul Qadir Jilani? Na huyo Sheikh Abdul Qadir Jilani mwenyewe hata hamjui, hajui aina zake za uzungumzaji na wala makusudi yake anaposema. Na alhamdulillah, shikaya zilizothibiti kulalamikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Hata baada ya kusafiri kwake kuelekea kwa rafiki yake kipenzi akhira Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kufariki kwake. Al-Imamu Tabari katika tarehe yake juzi ya 3 namba 336. Ibn Kathiri katika tarehe yake inaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya juzi ya 8 namba 193. Mapokezi ni ya Qarratu bin Qais At-Tamimi li Anasi, anamsimulia nani? Anas. Kaula Zainab, maneno ya Zainab binti Fatima, mtoto wa Bi Fatima, Zainabu mtoto wa Bi Fatima binti Muhammad. Hina madrat bi akhiha al-Husain, alipomkuta ndugu yake Husaini, amepita akamkuta ndugu yake Husaini sarian, ameshaanguka chini amekufa, wakati wa kadhia ya vita ile ilosababisha kifo cha Sayyidina Husaini rahimahullahu taala. Alipomuona alipita hapo, wahia takul, hali ya kuwa anasema ya Muhammada, nini da ulilishikaya hiyo, ya Muhammada, ya Muhammada, bibi mtoto wa Bi Fatima binti Muhammad huyo Zainab anaita ewe Muhammadi, ewe Muhammadi. Sawa. Mimi nashangaga sana hivi vitu watu hawavioni au wanajifumba macho tu. Anaambiaje? Sala alaika malaikatu sama, wanakusalia malaika wa mbingu ewe Muhammadi. Hadha al-Husainu bila ara, Husaini huyo mchangani kwenye jua kali, murmalu bidimai, ameloweshwa damu, muqatta'ul adha, viungo vyake vimekatwa katwa. Haya maneno anamwambia nani? Anamuita Mtume Muhammad, anamwambia umekaa ya Rasulullahi huko, yanayoendelea huku ni haya. Wabanatu kasabaya, mabinti zako wamekamatwa mateka. Wadhuriyatuka muqattala, watoto wako wameuliwa, kizazi chako kimeuliwa. Tasfia alaiha saba, upepo unapeperusha nywele zao jangwani, wameshakufa. Kala akasema msimulizi, fa abkati wallahi kula aduin wasadiki. Kwa maneno haya huyu mama alimliza mpaka yoyote adui yake alokuwa hapo na kila alokuwa rafiki yake hapo, watu wote waliangua kilio kwa namna mama alivyosema kwa huzuni, akimshtakia nani matatizo yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masuala ya mtume kulalamikiwa kesi na matatizo akiwa tayari ameshasafiri kwenda akhera ni vitu vya kawaida, maswahaba wamevizoea. Leo tunashangaa wanaodai kwamba eti mtume baada ya kufa hawi wasila tena, sijui wameyatoa wapi. Na cha ajabu wallahi, ukiwauliza haya wameyatoa wapi ya kwamba mtume baada ya kufa hawi wasila, utasikia mineno tu, lakini mahala gani wameyatoa hutoona. Na wakikuletea hapo walipoyatoa ndo utafumba macho ulie kabisa. Haya, tunaendelea eh? Nataka nikuonyesheni shikayati, miito ya kulalamika na kushtaki shida ya maswahaba wakimpigia kelele mtume awasaidie, awaombee kwa Mwenyezi Mungu hizo kadhia, Mwenyezi Mungu aziafifishe na kesi zake ziondoke. Tunakwenda tena Imamu At-Tabari katika tarehe yake, kama kitabu chako kikiwa sawa na cha kwangu ni juzu ya pili namba 281. Ibn Athiri kadhalika ana kitabu kinaitwa Al-Kamil cha historia, hicho kitabu katika vitabu vya tarehe, juzu ya pili namba 221. Ibn Kathiri huyu katika hii Al-Bidayatu wa Nihaya juzu ya 6 namba 324 anasimulia matukio ya vita aloshuhudia Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Anasema thumma baraza Khalid, kisha akatoka Khalid, hata idha kana amama safi, mpaka aliposimama mbele ya mstari wa vita. Daa ila albaraz, Akaita mtu wa kumkabili. Waarabu upiganaji wao ulikuwa hauna furugu furugu ya ovyo ovyo tu. Kwanza wanaume hutoka wakakabiliana wawili wawili. Naona kafiri mmoja anatoka Muislamu mmoja huku, wanatimuana hapo. Akishinda Muislamu inakuwa bishara njema ya kushinda vita. Akishinda kafiri inakuwa ni mtihani kwa Waislamu, wanajua leo tuna kazi. Sasa akatoka Khalidi wantama, akasimama kwenye ukomo wa mstari, wakala, halafu akasema, ana mimi huyu hapa Ibnul Walidi, ndo mwana wa Walidi, al-Udu, jiti kuu hili, gogo hili, ana ibnu Amiri wa Zaidun, na mimi ndo mtoto wa Amiri na Zaidi katika ukoo. Wanada bisharim. Sikiliza kazi sasa, nataka nikufundishe kitu hapa ndugu msikilizaji. Wanada bisharihim, Sayyidina Khalid akapiga ukelele wa sauti yao ya utambulisho. Shiari, masahaba wakati wakipigana na makafiri walikuwa hawana uniform, useme kwamba labda watavaa nguo nyeusi ili kutambuana vita vikichanganya, mtu mmoja asije akamuua mwenzake. Walikuwa kila mtu anavaa nguo yake na rangi yake tu na staili yake, lakini wanapokwenda vitani wanakuwa na kitu wanaita shiari, yani alama ya utambulisho, kwamba ili tusije tukauana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wakati wa kupigana wana maneno wanayasema. Hicho ndo mnachotakiwa kujua, ili kutambuana wasije wakaumizana wenyewe kwa wenyewe. Wakati wa kupigana huwa wana maneno wanayasema, hayo maneno ndio yanaitwa shiari, yani utambulisho. Sasa siku ya vita hiyo utambulisho wao walikuwa wakitumia, alama yao ya utambulisho walikuwa wakitumia siku hiyo. Wakana shiaruhum yaumaidhin, na alama yao ya kutambuana hiyo siku ilikuwa nini? Ya Muhammada, ya Muhammada, ya Muhammada, ewe Muhammadi, ewe Muhammadi tunakuita ewe. Hao ni maswahaba, hapo ni vitani, manake ni maelfu ya watu. Kwa hiyo kama mtu akidai eti kumpigia mtume ukelele na kumshtakia shida ni kufuru, huyu kawakufurisha maswahaba wote wa mtume. Halafu jiulizeni, watakuwa makafiri maswahaba wa mtume, Waislamu muwe nyinyi? Fajala la yubarizu lahu ahadun illa katala, ikawa baada ya hivyo hakuna mtu alomtokea Khalidi ila Khalidi alimuua huyo mtu katika makafiri kwa kutawasal kwa jina la mtume swalla salamu. Hiyo ni vita ambayo mtume ashafariki siku kadhaa huko nyuma. Naangalia sasa hili tamshi kuwa siku ya vita hiyo maswahaba neno walilolitumia kama neno la kutambulishana lilikuwa ewe Muhammadi, ewe Muhammadi, ewe Muhammadi. Hii ni ijimaa. Maswahaba wote waliokuwepo vitani siku hiyo walitumia hilo neno. Kwa hiyo kama ingekuwa sio neno walolitumia hilo, lingekuwa neno walotumia sio hili, basi isingethibiti hii habari, kwa sababu kuna mwingine angesema hatukutumia hilo neno siku hiyo. Kwa hiyo huyu angekuwa muongo. Lakini wote kwa kauli moja walitumia hili neno siku ya vita ya Yarmouk. Hii ni vita sio Yarmouk, ni vita inaitwa Ghazwatul Yamama. Vita ya Ghazwatul Yamama, vita ya Al-Yamama, ambapo Waislamu walikwenda kumpiga mtume mmoja wa uongo aliojitangazia utume huko, na huyo jamaa ndo babu wa mababu wa wafalme wanaotawala Saudi Arabia sasa hivi. Kuwafanyia vita Waislamu na uovu na uadui, walianza mababu zao huko. Hawa jamaa waliokuwepo sasa wanamalizia tu hiyo Ghazwatul Yamama. Maswahaba walipokwenda kuipigana hiyo vita, basi alama yao ya kutambuana ilikuwa ni ya Muhammada. Wanapopigana kila mmoja anapigana huku anasema ya Muhammada, ewe Muhammad, ewe Muhammad, huku anapiga, na walishinda vizuri sana mpaka hilo tume la uongo lilikufa kwenye hiyo vita. Tena sio lenyewe tu, kuna na mtume mwingine mwanamke alikuwepo hapo hapo, naye alikufa. Nao makafiri wenzao walikuwa wakiwasaidia walitawanywa kwa kushindwa kwa hali ya juu sana. Maswahaba wakarudi wameshinda kwa baraka ya kutawasal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni baada ya Mtume kafa. Vita ya Al-Yamama ni vita ya wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hiyo maswahaba imethibiti kwamba hata baada ya Mtume kufariki walikuwa wakitawasal. Hapo walikuwa akimuita yeye kabisa, yeye ndo atajua amwambie Mungu nini, lakini vita wao washinde huku. Kwa hiyo haya ndo tunayoyaona katika vitabu.
Kwamba maswahaba wa mtume hata baada ya mtume kufariki waliendelea kutawasal kupitia kwake, tena katika kadhia nzito kama vita. Tena hawakuishia tu kusema yeye Mungu tunakuomba kwa kupitia kwa mtume wetu, walimuita yeye mwenyewe hasa mtume, ya Muhammada, ya Muhammada, huku wanapigana. Leo mtu anakuja kukwambia eti kutawasali kupitia kwa mtume shirki, sijui nini, watu kushtakia shida zao kwa watu wengine, shirki kubwa sana. Hii ni dini nyingine jamani, wametengeneza hawa, wala sio Uislamu. Manake Uislamu taratibu zake ni hizi mnazoziona hapa, na utaratibu wao na matumizi yake ni haya, na walikuwa wakiitakidi kabisa kwamba hivi ni sawa, na wao kwa kufanya hivi hawakupoteza chochote wala kukosea. Na kitu ambacho watu hawajui ndio hicho, kwamba mtu anajaribu kumfifisha mtume eti baada ya kufa yale mambo ambayo watu walikuwa wakiyafanikisha kwa baraka zake, kwa kutawasali kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwake, eti baada ya kufa mtume hayo hayawezekani. Yani anaongea na macho makavu hivi, hata aibu hana. Manake hapo unamvua Uislamu mtume baada ya kufa, ndio maana yake. Kwa sababu mtume watu walipokuwa wanakuja ili awaombee kwa Mwenyezi Mungu awe wasila, sio kwamba walikuja pale kwa sababu yuko hai, hapana. Walikuja kwa sababu yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hicho tu. Sasa baada ya kufa utume wake umevuliwa, ile imani yake na ucha Mungu uliokuwa ukipelekea yeye akiwaombea watu dua zijibiwe, baada ya kufa kaondolewa. Sasa si mtume tena, si muumini tena, na si mcha Mungu tena. Kwa hiyo hana baraka yoyote ya kumwambia Mungu kitu akasikia. Hapa ndo anatufundisha jambo jingine kwamba hawa jamaa wanaamini kwamba inawezekana Waislamu wakifa huko akhera wakawa makafiri, na kinyume chake itakuwa hivyo hivyo. Hawa pia wanaamini japo hawasemi, inawezekana makafiri wakefa kule akhera wanakuwa Waislamu. Hakuna namna nyingine yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hivyo. Ndio maana unaona hawa watu wanaopiga kelele kwamba ati mtume baada ya kufa haifai kutawasal kupitia kwake kupata mtu haja zake kwa Mwenyezi Mungu, hilo neno lao haifai linamaanisha kwamba mtume baada ya kufa amebadilika, si yule aliyokuwepo wakati alipokuwa hai. Kwa maana yaliyokuwa akipatikana kwa baraka zake alipokuwa hai, sasa hivi hayapatikani kwa baraka zake baada ya kuwa amekufa. Sasa nyi wenyewe hukumuni tu, huyo mtu anaoamini hivyo kichwa kizima kweli anachokizungumza na kielewa, hapo mtajua kwamba kama mtu anaamini ati vitu ambavyo kwa baraka za mtume ilikuwa wakiviomba kipindi mtume yuko hai kupitia wasila wake vinapatikana, ati sasa kwa vile kafa basi wasiombe tena, manake kwa baraka za mtume na kwa kupitia kwa wasila wake hivi sasa havipatikani. Manake ni nini? Huyo mtu anamaanisha kwamba baada ya mtume kufa ule utume pia nao umekufa, kule dua zake mtume kujibiwa pia nako kumekufa, na hasa uko mtume kuwa ni mtume pia nako kumekufa. Maana kama ingelikuwa wanaamini mtume, basi watu walikuwa wakienda kwa mtume ili awaombee, sio kwa sababu walimkuta hai, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haijalishi yuko wapi, akhera au duniani, haijalishi, maadamu utume hauvuki kwa kifo, basi kilichokuwa kikipatikana kwa kupitia wasila wa mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kinapatikana kwa kupitia wasila wa mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu hata baada ya kufa, kwa sababu huko aliko pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na imani yake ni ile ile na cheo chake ni kile kile, na Mwenyezi Mungu kusikiliza haja zake na maombi yake ni kule kule. Sasa Muislamu gani mwenye akili timamu eti anakaa haamini kama mtume anaweza akamuombea kwa Mwenyezi Mungu mtume akiwa akhera? Subhana al-Malik al-Quddus. Na kisha shida yetu ni nini sisi? Shida yetu ni imani yetu juu ya mtume tu, kwamba huyo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Tukimuomba Mungu kwa baraka ya mtume, tunamaanisha kwamba ufahamu wa Mungu juu ya mtume huyu kuwa huyu mtu ni rehema ya kuendelea. Angalia vituko hivi. Ina maana Mungu alivyomwambia mtume wa marsalnaka ila rahmatan lil alamin, hiyo rehema ilikuwa wakati alipokuwa hai tu basi. Sasa hivi kafa, sio rehema tena, na kwa maana hiyo ile aya imeacha kufanya kazi. Hapo ndo ninapokuambieni ndugu zetu hawa wana jambo, lakini ni siri yao, mtalijua tu.